Kumekuwa na moja kati ya clip ambayo imeenda sana viral ya Mbosso ameteleza. Kuna namna inaonekana kama alikuwa na shoot video na nini, kateleza pale. Moja kati ya wasemaji au machawa Mwijaku amesema kwamba WCB au Diamond anataka kumpoteza kabisa Mbosso baada tu ya kutoka WCB. Wewe kama Ustadhi Juma na Musoma, teki yako ni ipi?
Alafu umeniita ustadhi, yani mtu anayejua mambo ya ndani kabisa.
Mtaalamuna.
Na ni kweli Mwijaku hajakosea. Mwijaku hajakosea. Wale watu wanataka kumpoteza Mbosso. Unajua Mbosso bwana ana kipaji. Alafu Mbosso ni mwanamuziki mzuri sana. Toka alipoondoka pale watu wameteteleka. Unajua maana kuteteleka? Yaani kitu hakijakaa stable.
Okay.
Kwa hiyo watu wameumia sana na ndio maana mpaka yale yatokea, mara pale nimeandika mimi, mara nilikuwepo, wewe mtu yuko studio wafuata nini? Yaani mtu alikuwa amemfuata mpaka studio kwenda kumlogea studio. Lakini ule wimbo wa Mbosso ulikuwa mtamu, akajikuta yeye mwenyewe anashiriki.
Kama unataka kusema kwamba ngoja kwanza ustazi, kwamba uwepo wa Diamond kwenye kurekodi Power pale wakati wako studio.
Nasemaje? Mimi huyo mtu ulimtaja simjui, nasemaje? Wakati Power inarekodiwa studio, mtu kafatwa mpaka studio aende akarogwe. Akarogewe studio.
Kwa hiyo Marogo alianzia pale.
Lakini kwa ile ngoma ilivyokuwa tamu, ile Power ilivyokuwa tamu, akajikuta anashiriki yeye mwenyewe kwenye ngoma.
Unataka kusema kwamba Marogo alianzia pale.
Noma mwanao. Noma noma mwanangu wallahi.
Wewe kama mkongwe unahisi
Lakini inshallah Mbosso tuko nyuma yako. Mimi naitwa ustadhi bwana. Mimi tuko nyuma yako.
Ndio maana akakuita Ustazi Juma na Musoma.
Atakaye kuondoa tunamuondoa na hakuna atakaye thubutu.
Yeah.
Yeah.
Mimi naomba niambie, kwa nini unahisi Mbosso watu kama wanamuandama sana?
Yeah. Mbosso mwanamuziki bwana anajitambua. Mbosso anajitambua. Unajua hapa Tanzania bwana tuna vipaji bwana bro. Tuna vipaji. Kuna Harmonize. Harmonize. Nikisema Harmonize, yani mpaka maini yanatetemeka nikitaja Harmonize.
Harmonize.
Yeah. Yupo Rayvanny, wapo akina Mbosso, wasanii wakubwa. Kwa hiyo tujifakhari kwa wasanii kama hao kuwepo hapa Afrika. Si Tanzania, Afrika. Tuna wasanii wakubwa kama hao. Kwa hiyo lazima tujifakhrishe kwa wasanii kama hao kwa sababu wanafanya vizuri. Na muziki wetu wa Kitanzania sasa hivi umebadilika sana. Zamani ulikuwa kuna muziki wa kutawala, wa kuwatawala baadhi ya wasanii na yani una control muziki wa Bongo Flava kwamba namminya huyu, namwachia huyu, namminya, lakini Harmonize akaja kutengua hicho kitu kwamba muziki wa Bongo Flava ni wa kila mtu. Umenifahamu eh? Harmonize kafanya watu wengi wamejiamini. Hao wakina Marioo wamejiamini kwa sababu ya Harmonize. Harmonize alipotoka anaenda kuchinja ng'ombe.
Mtwara hiyo nakumbuka hiyo.
Anaenda kuchinja ng'ombe. Watu wakaogopa, watu wakatetemeka, huyu dogo anajiamini vipi? Mbona na kweli Harmonize kasimama.
Tambiko
Rayvanny ni mwanamuziki mzuri sana. Lakini alikuwa hataki tabu na mtu. Lakini alipoona mbona Harmonize yuko stable, yuko amesimama, kwa nini mimi sijiamini? Harmonize na Rayvanny akaamua kuachia mambo. Sasa hivi Rayvanny anapeperusha bendera wapi? Duniani, kimataifa.
duniani kimataifa. Okay.
Kwa hiyo Mbosso ni mwanamuziki aliyekuwa amebaki pale ufotokopini. Ni mwanamuziki ufotokopini.
Wapi hapo?
Watu wanao kopi kopi nyimbo za watu wana Kwa hiyo Mbosso bwana ni mwanamuziki wallahi, akiimba unasema kweli hapa tunapata ladha ya muziki mzuri.
Sawa.
Kwa alivyoondoka pale hamna kitu. Alafu mwisho wa siku akaondoka na lava lava. Kuna nini tena pale? Kuna singeli, kimebaki singeli tu pale, jamaa mrefu kama ngongoti.
Hamna shughuli tena. Zuchu yuko pale lakini. Zuchu yuko pale.
Mke wa mtu yule. Mke wa mtu yule.
Mke wa Diamond.
Yule sasa ndio aliyebaki, jamaa akasema huyu ngoja ni muoe kabisa. Ile make yule pia akiondoka. Wallahi hakuna dynamo, hakuna sijui photocopy, hakuna chochote.
Ngoja kwanza ustadhi. Unajua hiyo kauli uliyozungumza ni kubwa sana. Unasema kwamba Zuchu akifanikiwa kuondoka pale WCB
Sio akifanikiwa ataondoka kwa sababu hawezi kuvumilia. Pale kuna maudhi ambayo hawezi vumilia hata siku moja. Lazima atasepa tu.
ataondoka tu.
Kwa taraka tena tatu, sio moja, tatu.
Lakini kama ulivyosema mwanzo ni mke wake yule.
Mke si mwanzo mwanzo tu, harusi huwa ni tamu mwanzo mwanzo, lakini acha fika katikati. Unajua ndoa, unajua maana ndoa ndoano. Wewe subiri utasikia bro, utasikia.
Ndio ndoano. Kila mmoja anakuwa na sababu ya
Kwa sababu yule kama ni kuoa kimapenzi na kimahaba kwamba anampenda mke. Ameoa kimaslahi kwamba huyu ni muoe, ni muoe, aone kama ni mke wangu, alafu atulie.
Okay.
Umeona? Lakini kama alijua kama nisipomuoa huyo akiondoka, ndio hakuna ufotokopi tena.
Ndio hakuna tena. Sawa.
Kwa hiyo yule Chukiranga ameoleka kwa sababu ya kutua kustick pale, akae pale.
Okay. Mimi napenda kujua kila mmoja anakuwa na sababu muhimu ya kumuita mtu jina fulani.
Tumeshuhudia watu mbalimbali kama Mwijaku anamuita Diamond sijui nani sijui nini. Wewe unamuitaga Dynamo. Kwa nini unamuita Diamond Dynamo?
Namuita nani?
Dynamo.
Namuita Dynamo, namuita Dynamo au namuita nani umesema mwanzo?
Yaani kwa nini unapenda kumuita Diamond Dynamo? Sijawahi kusikia ukimtaja Diamond.
Diamond ndo nani?
Diamond Platnumz haujui.
Simjui. Simjui. Mimi namjua Harmonize, Rayvanny. Rayvanny anaitwa Rayvanny.
Kazi Juma anakusoma.
Umesikia ngoma yake ile kutoka la Kihindi Hindi lile.
Ngoja.
Ah, India nzima kwa make.
Ngoja.
India kule kule inatetemeka. Umeona eh? Yaani India imesimka mpaka yule rais wa India, sijui yule nani, yule waziri mkuu wa India anasema ni nani huyu?
Okay.
Alimuulizia yule kijana, ni nani huyu kijana? Wakaambia ni kijana kutoka Afrika, Tanzania. Tanzania eh. Anaitwa nani? Anaitwa Rayvanny. Rayvanny akamta Ray, sio Ray. Alitajiwa Rayvanny kwamba anaitwa Rayvanny. Oh, Rayvanny. Yes, Rayvanny. Ah, Rayvanny kule India ndio sasa. Ah, wewe acha bwana.
Okay.
Ile tetema. Ah, noma. Hapa Tanzania wallahi tujifakhi na wasanii wawili ambao wako na msimamo. Harmonize. Harmonize.
Ambaye ukimtaja mpaka maini yanatikisika.
Anakuja Rayvanny. Huyu mwingine alikuwa mzuri sana huyu Marioo, lakini Marioo ni mtu kama vile ana dhaba dhabihina baina dhalika baina dhalika. Marioo kwa sababu ni rafiki mkubwa wa nani? Wa Harmonize. Ameimba naye album nzima Harmonize. Marioo akienda kwa Harmonize anagonga anytime, anafunguliwa, wanaandika nyimbo, wanaenda studio.
Vile vile kwa Diamond pia.
Nyimbo hiyo ameimba.
Hapo inaposemekana.
Anajipendekeza, unafiki ule. Unafiki, huwezi kuwa rafiki kwa huyu ukawa na ushirikiano na adui wa mtu wa rafiki yako.
Sasa
We huyu rafiki yako, huyu adui yako. Tena huyu rafiki yako kipenzi, mwakaa pamoja kwenye mabirthday, mwaenda pamoja, mwacheza, ile furaha mnajiachia. Alafu lakini huyu ni adui yake. Alafu huyu akuone huko na huyu, atakuona wewe si mnafiki wewe. Wewe ni unafiki. Katika mziki utakiwa kuwa mnafiki.
kwa hiyo Marioo ni mnafiki.
Marioo acha unafiki. Marioo acha unafiki. Acha unafiki. Kama ni Harmonize, Harmonize. Kwa Dynamo umeenda kufanya nini kama sio unafiki?
Achague upande.
Uchukue maneno ya huku upeleke huku, upeleke huku kujipendekeza. Yaani wajiona underground bado wakati unajihesabu msanii mkubwa bana, mpaka umemwoa msanii mtoto wa superstar. Harmonize ni babake na Marioo.
Kivipi?
Amezaa na mtoto wa Harmonize.
Da!
Amezaa na mtoto wa Harmonize. Sasa unafiki wa nini sasa?
Ustaz Juma nakusoma.
Unamnafikia baba yako, baba yako mkwe unamnafikia. Ah, Marioo bwana, umziki utakiwi hivyo Marioo, badilika bwana, acha unafiki.
Kwa unamshaurije?
Hebu atulie.
Unamshaurije Marioo?
Kama mbona Jux yuko na Diamond, ushamwona ameenda kwa Harmonize? Niambie ukweli, ushamwona Jux ametetereka ameenda kwa Harmonize? Sasa wewe Marioo, mara wewe kwa Harmonize, mara umeenda kwa Dynamo, mara tena umekaa umewekwa siti ya nyuma kama mzigo. Wewe ni vipi wewe bwana? Hebu tulia bwana wewe. Unababaika bwana, wewe hujui muziki, utapotea bwana.
Atapotea.
Ah, wewe
Mwijaku pia ashawahi kumwambia kwamba inabidi achague upande. Mwijaku ashawahi kumwambia pia kwamba inabidi achague upande kama
ana msimamo huyu dogo. Ana msimamo. Chagua sehemu ya kuchambia. Umeona? Sio wachambia mkono wa kulia mara wa kushoto hujulikani. Vipi bwana? Marioo, unazingua bwana.
sio kama anapiga miguu yote huku na huku.
Mnafiki miguu yote kivipi bwana? Miguu yote kivipi? Mtu kama umetoka umetoka tu. Si Dynamo alishasema kwamba bwana alikuja kuniomba msaada nimsimamie, alafu akakataa. Sasa ulikuwa unakataa nini sasa? Kinachokupeleka kwa Dynamo ni kitu gani? Mpaka unamuita mzee? Wana uzee gani ule? Ushindwe kumuita baba mkwe wako Harmonize kwamba mzee, ukamuita yule kwa kitu gani alichokusaidia?
Kwa alikosea pale kumuita Diamond mzee.
Ambaye baba mkwe wake amefanya naye collabo, baba mkwe wake amefanya naye collabo.
Mbili tena.
Tena wewe hujui.
Na tatu
Albamu nzima kaimba naye yule.
zaidi ya mbili.
Mpaka ile albamu imehiti kwa sababu ya Harmonize. Ushindwe kumuita Harmonize mzee ukamuita mtu ambaye hajawahi kukusaidia kwa chochote kile, kama sio unafiki nini? Huo ni unafiki. Niambie Dynamo alishakukusaidia kitu gani Marioo? Niambie ukweli, Dynamo alishakukusaidia kitu gani mpaka ukamuite mzee? Haya. Harmonize amekuzalia mtoto wa kike, umemuoa. Unaishi naye, umezaa naye. Baba mkwe wako Harmonize. Bado baba mkwe wako huyo unaingia naye studio kwenda kuimba naye albamu nzima umeitoa. Ushindwe kumuita mzee ukamuite mtu ambaye hajawahi kukusaidia chochote, kama sio unafiki ni nini?
Muziki utakiwa unafiki na utafeli. Utafeli. Hatofanikiwa. Wallahi nakwambia kweli. Na nimemind kweli Mario. Huu ni unafiki. Mbona tuje kumuona Jux kwenda kwa Harmonize bwana? Eh? Mbona amestiki sehemu moja? Mbona unababaika bwana? Wanakuchora tu hao washikaji, wanakuchora tu, wanakuona kama wewe hamnazo. Eh. Kolabo gani ya kujipendekeza?
Sio kama ndo karibu labda apate kitu na nini.
Kolabo gani? Kwani unafikiri Jux hataki kolabo na Harmonize? Aitaka sana. Aitaka sana. Lakini kwa sababu si kaonekana mnafiki, akastable, akatulia sehemu moja. Umeona? Na yeye muziki hautakiwi hivyo bwana. Fanya kitu kizuri, watu watakupenda. Yeah.
Ustazi, sawa. Mimi naomba uniambie take yako kuna hili. Wewe ni mkongwe kama nilivyotoka kutanguliza hapo mwanzoni. Unajua mambo mengi sana. Hivi karibuni kumekuwa na hii situation ya maproducer kugombania kwamba mimi nishafanya hivi, nishafanya hivi. By the way, Estukizi ndo mmoja kati ya producer ambaye amejitokeza na kujinasifu kwamba yeye ndio producer bora kabisa. Na juzi pia tumeona Juma Nature, nilifanya interview akasema kwamba Master J hana chochote, hajui chochote, alinunuliwa vifaa na baba yake tu, Mchaga na nini.
Ah. Juma Nature ni rafiki yangu miaka mingi sana.
Ile kauli yake vipi ulionaje?
Na nimewahi kufanya collab na msanii wangu Juma Nature, aliwahi kufanya na msanii wangu wakati kipindi cha Mtanashati. Kwa maneno haya anaposema kwamba sijui nani yule Professor nani Professor J, Master J.
Master J. Master J.
Eti Master J sijui nini nini, hapa anakuwa amekosea. Master J ni producer mkubwa sana hapa nchini bwana. Na East Africa, si hapa nchini tu. Master J ni mtu mkubwa. Master J anateleza mpaka aitwa upinde, lakini sio tumshushe kiasi hicho. Master J huwa anateleza.